Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Fitnatil imani, fitnatil imani, mtihani wa imani.
Huu mwezi ni mwezi mtukufu, inabidi tufunge, tuswali, tutoe zaka msikitini, pia tutoe sadaka kwa watu wasiojiweza, walemavu, watu wazima na wengine wasiojiweza katika maisha. Tuachane na mambo ya umbea. Wewe ndugu yangu unapenda umbea, tuache matusi, kutukana tukana huko tuache.
Sawa dada, yote nimekuelewa, yote unayoniambia nimekuelewa. Hata hapa nilipo nimeshafunga yale maovu yote nimeachana nayo. Halafu na kingine, shemeji yako aliniambia nije kushinda huku kwako,
Kukuruhusu wewe kuja kushinda kwangu isiwe sababu. Unaweza ukashinda kwangu na maovu pia ukayatenda.
lakini umeniozesha ili yale maovu yote niyaache.
Vizuri, ama kweli umekuwa.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatu. Kaifa?
Kaifa shehe?
Alhamdulillah jamani. Habarini za kutulia.
Salama.
Salama.
Karibu.
Asante. Vipi shekhe, nimemkuta?
Kapumzika ndani. Vipi nikakuitie?
Naam. Ndio dadangu. Vipi swaumu?
Somo inaendelea.
Ndiyo, ndiyo. Sawa, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani tunatakiwa tujizuie mambo yote,
Amina.
na ulivyopendeza hapa natarajia maisha hayo yatakuwa endelevu.
Amina.
Ndiyo rafiki yangu.
Ah, bwana wewe, mimi nipo.
Eh bwana.
Nashukuru Mungu.
Sawa sawa.
Unajua chungu cha kwanza hiki rafiki yangu. Lazima kikupeleke lesi.
Ndiyo. Mimi nimemkuta shemeji hapa, nikamuuliza huyu bwana yuko wapi?
Ndio.
Akaniambia shekhe kapumzika ndani. Sasa ikanishangaza, jua kama hili chungu cha kwanza mtu unalala ndani ni hatari sana hii shehe wangu.
Ni kweli nilipumzika huko ndani kama hivyo ambavyo umeona. Sasa unajua kaka. Yaani huku juu juu mtumbo huku juu juu yake sio kurudi hapa.
Nimeangaza msikitini pale nikaona mtu huonekani, nikajiuliza huyu bwana huyu inakuwa kuwaje tena, mbona anafeli?
Karoti ile hujaiona.
Hiyo karoti kaka sijaiona.
Ndio hivyo alo, unajua wakati mwingine rafiki yangu labda nikwambie tu kweli kwamba kuhudhuria msikitini huku wakati mwingine sio kwamba ndio sababu iongezeke.
Astaghfirullah.
Hakuna kitu kama hicho. Msikiti usio mwavuli, lakini mimi naamini baraka zangu nazipata huko nyumbani. Mtu anakuja kuomba kisamvu, mama nani kisamvu? Nikisha ruhusu mpe mmegee kwenye bakuli, ujue hiyo zaka hiyo hapo. Mtu akijukua hapo ngeenda kumuokota zaka hiyo hapo. Vijana juzi kuna jana kuna mtu ameweka gogo njiani hapo ili watu wasipite. Mimi nilipolitoa vile usingizini nikaona kabisa Mwenyezi Mungu ananiambia asante kijana. Unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwenye saumu vinafanyika vitu vya aina mbalimbali.
Shekhe. Si mchezo. Shekhe hapo umenipiga kweli. Umenipiga lakini sio mbaya.
Ndio.
Cha kufanya twende tu kwenye harakati zetu.
Sawa sawa. Si ndivyo? Hilo limeisha. Mama watoto vipi mkaa upo?
Upo.
Haya, kwa ajili ya maandalizi ya futari.
Aya, sukari tu imebaki kidogo.
Haya, mbaki kidogo. Basi mimi nikipata 400 utatumia kuunguzia kwenye gazeti, utaviliga ukiunguzia rangi ya chai tutaipata tu. Haya sawa.
Shemeji, mimi nashukuru.
Haya, asante.
Haya, karibu tena.
Siku njema.
Haya, nakuweko pia.
Amina.
Basi.
Ni muda wa kupika futari huu saizi. Mwenzangu umeandaa futari gani?
Mimi nimeandaa futari ya miogo. Nenda kupika.
Vizuri. Mimi nimeinjika njugu jikoni. Si unajua shemeji yako anavyopenda njugu.
Na wewe shemeji anapenda njugu. Mimi mwenyewe naenda kupika futari ya miogo na uji
Uji gani? Wa dona, wa mchele?
wa ulezi.
Hongera.
Mtihani wa imani nilopewa duniani, yapaswa tuwe makini, tusitabike akherani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi, mbona umechelewa?
Nilikuwa namwandaa mume wangu. Nilikuwa anaenda kazini.
Kuna lolote?
Yeah, kuna lolote.
Niambie.
Unajua mimi kwa sasa mume wangu hali yake ya kiuchumi iko chini sana. Yaani ana hali ngumu vibaya mno. Sasa na mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio kwanza umeanza leo. Hapa tulipo hatuna futari wala daku. Nikaona nije kwa mwenzangu at least unisaidie kwa leo tu tupate futari na daku.
Lakini mimi nishakwambia achana na hayo mambo. Baki na mimi. Si ukaamua kwenda kuolewa huko na sasa hayo mambo yanayokukuta. Sio shida. Mimi nitakuwezesha. Unasemaje?
Tashukuru.
Inakutosha?
Asante, inatosha.
Inatoshaje wakati umeniambia kuna futari, kuna daku, useme hiyo inatosha.
Nitajibanabana, itatosha.
Mimi naomba nikuongeze nyingine.
Nashukuru sana. Asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki na akuzidishie ulipotoa.
Amin.
Pajaijai, sio papungue, pajaijai.
Pawe pakubwa. Haina neno.
Sawa, mimi sichelewi, si unajua mazingira.
Yaani dakika mbili tu hizi hapa unataka kuniambia unataka kuondoka. Basi sio mbaya. Tenga muda ili tuweze kukaa na kupiga story nyingi. Unajua ni muda mrefu.
Lakini mwezi mtukufu, muogope Mungu.
Kwenda kula kwa macho mpaka Ramadhani iishe. Uongeweza.
Haya, sawa. Basi baadaye mimi nitajitahidi nitenga muda tutaonana tu.
Haina noma.
Ngoja mimi nikuache.
Poa, baadaye.
Bye.
Ibilisi shetani wa mapenzi kaitawala dunia. Tomba dua kwako we Mwenyezi, tuepushe na mabaya.
Umesikia Sheikh Hamis?
Naam, naam shehe.
Huyu mimi ni rafiki yangu sana. Ukisikia Kudevela, huyu bwana ni rafiki yangu muda mrefu sana. Alipo yeye huwezi kunikosa mimi. Mambo mengi tunafanya na Sheikh Kudevela. Lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna vitu ananiangusha. Amefunga Ramadhani lakini hataki kuonekana msikitini.
Ndio.
Kama unavyofahamu tumetoka wote msikitini, hatujamuona rafiki yetu hapo. Wewe unafikiri kuna nini? Lakini jambo lingine, mimi nilipotoka pale msikitini nikaenda kwake, nimemkuta shemeji, nikamuulizia shehe wangu yuko wapi, akaniambia amelala. Kweli yupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hana ugonjwa wowote, kalala mchana kweupe. Kweli hiyo inaswi?
Kweli shehe wangu?
Umesikia Shamisi?
Ndio shehe wangu.
Huyu anajisaulisha. Si unanielewa? Huyu kuna kitu anajisaulisha. Kwa sababu mimi naanza kucheza naye nishamwambia bwana mimi utotoni nishawahi kuumwa utapia mlo. Si unanielewa Shamisi? Ila huyu anavyokupa mifumo yangu mimi ananikandamiza kuna kaka mimi hapa na mazingira fulani hivi. Mimi kaka naumwa utapia mlo. Hiyo homa ya muda mrefu sana. Kwa hiyo utapia mlo asili yake chakula kikae vidoleni. Na ile homa imekuja kuzalisha homa ya vidonda vya tumbo nyingine. Kwa swala kusujudu msikitini hili ninavyoinama. Ninavyoinama. Humo tumboni mzee unaweza kusema kuna mtu anasoma hitima. Umeelewa? Changa yao zinakuwa kwa. Yaani mpaka wale wadudu wanasema yes, huyu jamaa mbona anatuminya? Kwa hiyo kusujudu kuinama kwa ndio maana kuta mimi muda mwingi ninalala. Umeelewa? Ndio maana nakuta muda mwingi mimi nakuwa nimelala. Ina maana huyu anapokupa ajenda kwamba alala kugona, huyu hapa kichungu cha kwanza, chungu cha kwanza kaka kina hatari, lazima uoshe na mchanga. Umeelewa? Na nishawahi kumwambia nina ngili hapa. Kwa hiyo hali ile mimi inanipelekea kwamba
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naona
Karibu
Vipi hali shehe?
kheri kabisa.
heli kabisa.
Naona amani.
Amani.
Nashukuru sana.
Karibu shehe wangu.
Nashukuru, ngoja na mimi nichukue kiti nikae.
Heli kabisa. Chukua kiti ndugu yangu.
Ili mazungumzo yaende vizuri.
Karibu sana shehe.
Maana mambo ya Mungu mwezi mtukufu ndio yanayozingatiwa.
Ni kweli kabisa. Karibu sana.
Allahu Akbar. Jamani naona hapa amani.
Ya kutosha.
Alhamdulillah kabisa.
Ndio.
Heli kabisa. Karibu bwana.
Asante.
Za utokako huko.
Mimi nashukuru.
Vipi somo umeipokeaje?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu saumu inaendelea vizuri. Kama unavyotuona. Na hususan tumeshazoea sasa hivi kila inapofika Ramadhani huwa hatuiachi. Tunaongozana nayo.
Kama umefunga shehe wangu, inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, si ndivyo alo?
Na hivyo hivyo.
Na ambo mwakanyaje huyu rafiki yetu tu huyo tunajitahidi kumsema huyu. Ametoa sababu ambazo sio za msingi. Vidonda vya tumbo, sijui utapia mlo wapi na wapi.
Ina maana hajafunga.
Sababu ambazo sio za msingi.
Ina maana hajafunga.
Amefunga, mimi namkubali kwenye kufunga kila mwaka huyu.
Mimi nimefunga.
Basi jambo la kushukuru kama umefunga. Ila kitakachofuata hapo ni kufuata sunna za Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila pia jamani, mashehe zangu kwa kweli nimekutana na mtihani kidogo uchochoroni hapo. Wakati mimi natoka huko nakuja hapa, nimepita uchochoroni sehemu fulani nikamkuta mke wako wewe,
Shemeji.
shemeji yetu, yuko na mume wa mtu. Na katika mazingira niliyowakuta kiukweli, nikiwa kama mwanaume nilitia mashaka kidogo. Na ukiangalia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na nimemkuta yule mwanaume anatoa pesa mfukoni anampatia mke wako wewe.
Fanyaje?
Nimemkuta akiwa na mwanaume uchochoroni, mke wa bwana.
Shemeji mke wa huyu.
Lakini pia yule mwanaume alikuwa anachukua pesa mfukoni mwake anampatia shemeji yetu mke wa bwana huyo.
Astaghfirullah.
Hajaombwa wala nini mwanaume huyu.
Sasa unajua nini rafiki yangu? Mimi wakati natoka yeye ndo kaniandaa kuja hapa. Sasa unavoniambia umemkuta uchochoroni na mwanaume, mimi sikuelewi.
Huyu yupo karibu na Mungu. Maana Mungu anampenda mtu anayesema ukweli. Wewe umenyosha maelezo, huyo shemeji amekanyagia. Huyu amekanyaga misingi.
Shehe wangu mwenye mke wake, naomba uwe na subira kidogo kwa swala ambalo amelileta huyu kaka. Inawezekana huyo mwanaume ni kaka yake, labda katika shemeji kupita pita mtahani, labda kwenda kwa jirani yake kwenda kuomba chochote kitu, kakutana naye kamlilia hali pale. Basi mtu akaamua kuingia mfukoni, bwana chukua hiki hapa. Kwa hiyo shehe, nakuomba usikurupuke. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda sana mtu mwenye subira. Shehe, nakuomba usikurupuke shehe wangu,
Wewe bwana.
inahitajika tuwe na subira.
Afu huyu wewe kuweza? Wewe kuweza? Ha? Shamisi wewe kuweza? Huyu ameibiwa. Rafiki yangu ameshaibiwa tayari. Ina maana wewe sio kicha, wewe pungu. Wewe pungu.
Mimi sijawachiza.
Bwana wewe, mimi siwezi kukubali na hilo.
Mtihani wa imani nilopewa duniani, yapaswa tuwe makini, tusitabike akhirani. Mtihani wa imani nilopewa duniani, yapaswa tuwe makini.